La maadhimisho haya, licha ya kutoa fursa kwa vijana kutambuana na kuenzi mchango wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye maendeleo ya taifa letu, lakini sio taifa letu tu, pamoja na Afrika kwa ujumla, ni kuja kupata falsafa ya maendeleo ya historia ya maisha ya baba wa taifa kwa pamoja na mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume, wote hawa wakiwa waasisi wa mataifa letu na kule Zanzibar. Lakini leo pia tunakutana hapa ikiwa ni safari ya maadhimisho ya kwenda kupokea mwenge baada ya kuwa imekimbizwa kutoka mwezi wa 4 mpaka tarehe 14 kesho kutwa. Na mwenge huu mwaka huu hautaishia hapa. Tarehe 15 asubuhi unaondoka, unakwenda kupandishwa juu ya mlima Kilimanjaro. Mwaka huu mwenge kuleta Mwanza na kuambatisha tukio la kupeleka mlima Kilimanjaro, wana Mwanza lazima tujipongeze. Piga makofi mengi wana Mwanza, na muone namna mzuri serikali yenu ilipowapa heshima ya kuleta mwenge huu. Kauli mbiu ya sherehe za mwaka huu ya maadhimisho haya inasema vijana na matumizi ya fursa za kidigitali kwa maendeleo endelevu. Vijana na matumizi ya fursa za kidijitali kwa maendeleo endelevu. Kauli mbiu hii imekuja wakati mwafaka vijana, kwa sababu dunia nzima leo inazungumzia matumizi ya kidigitali, na matumizi haya digitali yanakwenda kukabiliana na changamoto zile za karne ya 21 pamoja na mwenendo wa kasi kubwa maendeleo ambayo tunaona ya kidigitali duniani kote. Leo hii tunafanya manunuzi kwenye mtandao na bidhaa inakuja nyumbani. Leo hii unazungumza na watu watatu wanne wakiwa na maeneo mbalimbali, ni maendeleo ya digitali. Lakini leo hii fursa za biashara zinafanyika kupitia digitali. Una uwezo wa kununua bidhaa duniani kote na ikaja hapa Mwanza. Haya lazima tuyaweke kwenye mpango wa kuwahamasisha vijana kujua kwamba mnayo fursa kwenye eneo hili la digitali katika kuboresha uchumi na maendeleo endelevu kwenye maisha yako ya kila siku. Ni ukweli usiopingika kuwa maendeleo katika swala sekta ya digitali yanatoa fursa mzuri sana kwa vijana, na vijana wa leo wana nafasi kubwa kujiendeleza na kuleta maendeleo ya taifa hili kwa kutumia kikamilifu ubunifu mbalimbali, lakini hasa kwenye digitali. Nilikuwa kwenye banda moja pale, nimekutana na kijana mwenzenu. Mnakumbuka mliosoma sekondari kwenye somo la physics, mnasoma mambo ya electronics kwenye rula ndefu imeikaa kwenye meza kutoka hapa mpaka kule. Yule kijana Mtanzania yule amebuni chombo, hiyo rula yote ameijaza kwenye mkono, na anaweza kufanya hesabu zote kupitia kwenye mkono. Anaweza kujua betri unayo hii baada ya matumizi imebaki na volti ngapi kwenye mkono. Na wanafunzi wa sekondari sasa, baada ya kukaa maabara, waweza kukaa popote, akachukua chombo chake akasoma chochote juu ya physics. Yule kijana pale, mpigeni makofi pale. Ndio kwa sababu leo tumeleta kauli mbiu hii kwenda kuungana na ubunifu ambao vijana hawa wameufanya na wako kwenye mabanda. Baada ya hotuba yangu, nenda mkaone maajabu ambayo leo serikali yenu ya awamu ya 6 inayaleta kwenu, ili sasa na nyie msibaki nyuma, mkimbizana na mabadiliko haya ili mfike mahali pazuri. Ndugu vijana na wageni waalikwa, kwa upande mwingine, ili kufanikisha lengo la Dira ya Taifa Maendeleo na maendeleo endelevu, teknolojia digitali zina nafasi muhimu ambazo kila mmoja anapaswa kuzichangamkia sasa. Teknolojia sio tu zinarahisisha shughuli mbalimbali za kila siku katika maisha yetu, lakini pia zinasaidia kufanya maamuzi yenye tija na kutumia mifumo mbalimbali ya kidigitali. Nikiwa Bukombe, mwalimu mmoja amepata zawadi leo shilingi milioni 2 pale.
Kwa kutumia kishikwambi, mwalimu huyu wa shule za msingi sasa anawasiliana na wazazi wa watoto walioko kwenye shule yake kwa kuwapa matokeo. Kwanza anawajulisha kama mtoto amefika shuleni na ameingia darasani, lakini mbili, wakifanya testi zile anawapelekea matokeo ya kila test ya kila kipindi pamoja na matokeo ya mitihani ya wiki, mwezi, muhula, anawatumia wazazi. Na sasa hivi ile shule nimesahau jina, wazazi wanaitwa shuleni kupitia mfumo aliotengeneza mwalimu yule. Haya ni maendeleo makubwa ya digitali. Tunahitaji kila mmoja ajikite kwenye eneo hili ili urahisishe mambo mengi katika kutenda kazi kila siku. Nini umuhimu wa ushiriki wenu nyie vijana kwenye fursa hizi za kidijitali kimaendeleo, pamoja na changamoto zilizopo katika kukuza na kuimarisha matumizi ya teknolojia hii, lakini bado vijana mnabaki kuwa chachu ya mabadiliko na serikali inatambua, na ndio kwa sababu serikali leo inaendelea kujenga uwezo wa vijana kwa kuwaweka pamoja na kuhakikisha kuwa mnakwenda sambamba na manufaa haya ambayo leo serikali yenu ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tunakwenda kuyafikia. Nimefurahi sana kuona viongozi wa Jumuiya ya Umoja Vijana mko hapa. Yale ambayo mnayatekeleza na yale ambayo Chama cha Mapinduzi kilituambia serikali tuyafanyie kazi, leo tumewaleta hapa katika kutekeleza jambo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, wewe kwa na waneki wote na viongozi wa kitaifa wa UVCCM, makamu mwenyekiti taifa yuko hapa, katibu mkuu yuko hapa, naibu katibu mkuu yuko hapa. Nataka niwahakikishie mpango kazi wa serikali ambao tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais na ambao tunaendelea kutekeleza na wizara hii, Wizara ya Nchi ndani ya Ofisi ya Waziri Mkuu inayoshughulikia vijana, ajira na kazi, tutaendelea kunyoosha vizuri fursa hii ili kila mmoja aione na aikimbilie. Tumeleta mabanda haya maonyesho, lengo lilikuwa vikundi mbalimbali vya vijana vije kuonyesha ubunifu wao kwenye mambo ya digitali, mtu mmoja mmoja na kazi ambazo mnazifanya, basi leta hapa ubunifu wako ili waambie vijana wenzako waweze na wao kujiingiza, kujishughulisha kwenye ubunifu ili waweze kujipatia mafao wakati wote kwenye maisha yao. Kwa hiyo mchango wa vijana kwenu ni mkubwa sana kwenye taifa hili. Nataka niwaambie tunaheshimu kazi zenu na tunatambua na tutaendelea kuwaweka pamoja ili muone mnakokwenda. Jitihada za serikali nyingine ambazo zinaendelea katika kuhakikisha kwamba vijana mnapata fursa za kimaendeleo, Tanzania imeendelea kutekeleza mikakati hiyo mbalimbali kuhakikisha kwamba kila kijana anapata fursa sawa ya kujiletea maendeleo binafsi na maendeleo ya taifa lake. Na nyie ndio viongozi wa taifa hili. Mikakati hii inawapeleka sasa kujitambua na kuona namna mnavyotakiwa kuwa mstari wa mbele ili muweze kuwa viongozi kwenye taifa hili, mkihamasisha, mkisisitiza haya ambayo tunayasema hapa leo. Mikakati hii pamoja na kuweka mifumo ya kitaasisi na sheria, lakini sheria zilizowekwa ni za kusaidia tu wale ambao watatamani kutumia vibaya teknolojia ya digitali wasiende huko, badala yake watumie kwa maslahi ya Watanzania wote. Tunajua changamoto tunaipata kwenye digitali. Badala ya salamu za kawaida mtu anatuma salamu za matusi. Hizo ndio changamoto. Kwa hiyo tunalazimika kuwaita pamoja na kuwaambia kwamba digitali ina fursa mzuri, lakini huku serikalini tumeweka sheria ya namna kutumia digitali hii kwa lengo la wote kutumia kwenye mfumo ulio sahihi ambao jamii unaukubali, na tuachane na matendo yanayokwenda kupelekea jamii hii kutopata taarifa sahihi. Watu wanatoa taarifa za uongo kwenye mifumo hii ya kidigitali. Hayo sio malengo ya serikali, na mimi naamini na nyie vijana hamtaki, na wala hayo sio mambo ambayo mnatakiwa kuyafanya. Ndugu vijana na wananchi wote mlioko hapa, natambua wananchi mko jirani, mnasikia serikali inaendelea kutekeleza afua mbalimbali kwa lengo la kuwajengea vijana uwezo, lakini pia stadi na ujuzi unaohitajika kwenye soko.
Kwa nini tumeamua kuweka hili? Tunapambana na changamoto ya ajira ambayo nchi yetu nasi pia inatukabili, na kila nchi duniani kote inakabiliwa na changamoto za ajira. Sisi tumejipanga vizuri. Ofisi ya Waziri Mkuu imezungumza na private sector, sekta binafsi, ambako tumewataka wapokee makundi ya vijana wanaohitaji kupata ujuzi, ustadi, lakini pia umahiri kwenye maeneo mbalimbali, ili tuwapeleke huko waweze kujifunza. Programu hii iliyoanza mwaka 2001 tumeendelea kuwapeleka vijana kwenye sekta mbalimbali kulingana na matamanio yako. Tumeendelea kuwapeleka kwenye vyuo vya serikali, lakini vyuo vya watu binafsi. Kila kijana anayetamani kupata ujuzi wa aina fulani tunaratibu, alafu tunawapeleka kwa miezi 6. Serikali inagharimia miezi 6, na kwenye miezi 6 hii zaidi ya 60% ya muda wa miezi 6 ni matendo zaidi, 40% ni maelekezo. Baada ya miezi 6 kila mmoja anaondoka akiwa mahiri. Tunaona wanaokwenda kwenye ufundi, tunaokwenda masuala ya huduma, wanaokwenda kupata ujuzi, wanapomaliza wanakuwa na nafasi ya kujiajiri wao wenyewe au kuajiriwa kwenye sekta husika na wanapata manufaa. Mkakati huu uko kwenye ofisi ya Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete. Na kwa hiyo katika kipindi hiki naamini mmefanya makongamano na mtaendelea kukutana pamoja na miongozo itapatikana. Ndugu vijana, pamoja na haya yote hatujaacha kuimarisha amani, mshikamano na umoja wa kitaifa. Hatuwezi kuzungumza leo maendeleo ya kidigitali kama nchi haina amani, mshikamano na umoja wa kitaifa. Nchi yoyote yenye vurugu hakuna maendeleo. Hata ile digitali utaisikia tu, umejificha huko msituni, huwezi kutumia simu, utakutwa. Kwa hiyo tunaambatisha haya pamoja, na kwa kufanya hivyo tunaenda na ile sera ya rais wetu ya 4R ambayo inawezesha Watanzania kuishi na kuzungumza lugha moja, kutengeneza mtangamano wa kisiasa unaonesha mawazo kila mmoja, utulivu na amani, na kujivutia uwekezaji na kuwezesha kila kijana wa Kitanzania kutumia fursa zilizopo ndani ya nchi akiwa na imani kwamba nchi imetulia, ina amani, ina utulivu, na kwa hiyo anaweza akapanga mipango yake ya maendeleo. La pili, tunaimarisha fursa na upatikanaji wa elimu. Serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia imeendelea kuhakikisha kwamba vijana wa Tanzania wanapata elimu kuanzia chekechea mpaka vyuo vikuu. Na katika hili serikali yenu kama ambavyo ilitangaza kwamba sasa hakuna ada, wewe jiandae, pata mzazi afanya maandalizi ya mahitaji muhimu ya kijana, peleke shule. Tunataka mtoto wa Kitanzania anayezaliwa Tanzania lazima apate elimu. Elimu kutoka chekechea mpaka kidato cha 6 bure. Wewe unagharimia tu mahitaji muhimu ya mtoto kwa lengo la kila Mtanzania apate elimu. Vyuo vikuu ndivyo pekee bado vinachangia, lakini serikali yenu imeweka mfumo wa mikopo na tunaendelea kuboresha mfuko wa mikopo huu kila mwaka. Tulianza na bilioni 400, tukaja bilioni 500, mwaka jana bilioni 600, leo tuko kwenye bilioni 700. Haya ni mafanikio makubwa. Lengo lipi? Ni kuwafikia vijana wanaotoka kwenye familia zisizokuwa na uwezo, ili na wao waende wakamilishe ndoto zao kwa kusoma mpaka ngazi ya vyuo vikuu. Na serikali yenu imeruhusu hata taasisi za kidini, taasisi za watu binafsi kujenga vyuo vikuu kwa ajili ya kufungua fursa za vijana wa Kitanzania. Serikali imejenga chuo kikubwa sana kuliko vyuo vyote Afrika Mashariki, Dodoma University ni chuo kikubwa kuliko vyuo vingine vyote Afrika Mashariki. Lengo ni kufungua nafasi ya kupeleka vijana wa Tanzania pale ili mpate elimu. Mbali ya mikopo hii, lakini bado mwaka huu tumepanua mikopo ya vyuo vya elimu ya kati, nayo pia imetolewa, kwa sababu tuliona diploma hizi hazina mikopo.
Na tu vijana wengi wanashindwa kusoma diploma kwa sababu ya kukosa uwezo, lakini hakuna mikopo. Nako pia tumeelekeza mikopo, na wanafunzi wanaokwenda huko na wao wanakopeshwa ili kuweza kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata. Lakini tuna mfuko maalum, mfuko unaitwa Mama Samia Scholarship, na wenyewe unatoa mikopo. Kwa hiyo tumefungua milango ya maeneo ambayo tutapata udhamini kwenye maeneo haya. Ndugu wa Tanzania, na hasa vijana ambao ndio mko kwenye eneo hilo, muendelee kuwa na matumaini na serikali yenu kwa namna ilivyojipanga kuhakikisha kwamba inawafungulia fursa. Endeleeni kuiunga mkono serikali yenu kwa namna ambavyo inafungua milango yenu nyewe ya fursa mbalimbali kwa ajili ya maendeleo yenu. Endeleeni kuhakikisha kwamba mnakuwa karibu na serikali yenu ili ndoto yako kwenye maisha yako uweze kuifikia chini ya serikali yako. Mpango huu ni endelevu na anatakiwa wa uhakika na tunaendelea. Lakini sambamba na mpango huu, serikali imeendelea kuratibu ajira za wazawa hapa ndani ya nchi. Ajira hizi za wazawa, najua wengi tunapozungumza ajira wanafikiria kuingia kwenye ofisi ya halmashauri ya wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa au wizarani. Hapana, Watanzania tuko milioni 61. Idadi ya watumishi nchini hawazidi milioni 2. Kwa ni ngumu, na hii sio Tanzania tu, duniani kote. Serikali yenye mipango inachofanya ni kufungua milango ya ajira. Ziko ajira binafsi, lakini ziko sekta ambazo zinaajiri. Huku serikalini tunajenga miradi mikubwa, wale wenye ujuzi, na ziko kazi ambazo hazina ujuzi, unaweza kwenda pale ukapata ajira, ukapata mshahara wako, ukapata posho yako, ikakuendeshea maisha. Ajira ni mapato, ni shughuli yoyote inayokuendeshea maisha yako, halafu ukaendelea, ikakupa kipato, ukaendesha maisha yako. Leo ukiwa mwanahabari, kwa kushika tu kamera na kama yapo malipo, basi hayo ndio yanaendesha maisha yako. Na tunaona sekta habari inashamiri, sekta ziko nyingi, ujenzi na maeneo mengine. Serikali yenu inapokuwa na miradi mikubwa ya kimkakati inalenga kufungua fursa za ajira, na ndio kwa sababu wanapokuja wakandarasi kutoka nje ya nchi tunawapa masharti. 90% ya wafanyakazi wa kazi hiyo anayoifanya mkandarasi huyo iwe ya Watanzania. Tunamwachia 10% tu ya kuleta wataalamu na wale wanaowaamini kwenye kampuni yake, lakini wengi ni Watanzania. Na nyinyi ni mashahidi, mmeona ujenzi wa meli yetu hapa, ujenzi wa daraja la Busisi, ujenzi wa reli, tumesimamia hayo na tumewapa kazi idara ya kazi mkoa wa Mwanza kufuatilia huko kwamba hakuna ajira za kinyemela zinazopoteza nafasi za Watanzania. Huu ndio mkakati wa serikali kwenye ajira. Kwa hiyo vijana, endeleeni kujua kwamba tupo macho kuhakikisha kwamba tunaendelea kuzalisha ajira. Kati ya ajira 162,162,968 zilizozalishwa, ajira za vijana ni 112,572 katika sekta ya ujenzi. Madini ajira 21,445. Na sekta hii ya madini ambayo sasa hivi imeshamiri katika maeneo yote nchini yenye fursa za madini, tumeanza kupeleka vijana kwenda kuchimba, vijana wajasiriamali wadogo, tumeita wajasiriamali wadogo au wachimbaji wadogo. Tunaendelea kufanya maboresho. Kila mchimbaji wa Tanzania mdogo mdogo aende, ana eneo lake, wanaita nini ile shimo, sio wanaita nini, duara, miduara hayo. Na sasa tunachofanya tunarasimisha kwa kuwapa vitambulisho, hati za kumiliki eneo hilo ili wafanye kazi zao vizuri. Wizara ya Madini inafanya hilo. Sekta ya utalii nayo pia imefungua ajira. Na mimi kwenye eneo hili nataka niwaambie Mwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nisikie tena, nilishasema kwenye moja ya mikutano, Mwanza ilitakiwa ndio iwe kituo cha watalii kutoka popote kwenda Serengeti, wala sio Arusha. Kwa nini? Kutoka Arusha kwenda Serengeti ni kilomita 120. Kutoka Mwanza kwenda Serengeti kilomita si 70. Wapi pazuri kutua? Na tuna uwanja la ndege hapa.
Hatujatangaza vizuri hapa, hatujapatangaza vizuri Mwanza kuwa ni kituo. Tuna uwanja wa ndege wa kimataifa, tuna barabara ya lami kutoka hapa mpaka Bunda na nyingine inajengwa kutoka Bunda kwenda mpaka pale Nata. Nata ndio umeshaingia Serengeti. Shida iko wapi? Tuwaambie barabara nzuri, magari, wajasiriamali hapa wapo, wanaweza kusafirisha watalii zaidi ya 200, 300 wanaoshuka kwa mara moja kwenye ndege. Wana Mwanza, tutangaze fursa hii. Kwa nini mtalii akashuke kule atembee kilomita 170 badala ya kutembea kilomita 70? Kwani yeye afanye mahesabu ya gharama? Hebu tangazeni, waambieni ukitua Mwanza ni bei rahisi kuliko kutua mahali pengine. Usiseme jina la mahali, sema mahali pengine. Fursa ya utalii, ajira zipo, na watalii wakitua hapa, vijana wote mtaingia kwenye sekta ya ajira, mtapokea watalii. Wengine hawajui Kiswahili, wengine hawajui Kiingereza, na wewe utazungumza Kiswahili na nini, wewe unaweza Kifaransa na wewe unakiweza hiyo. Kwa hiyo haya yote yanalipa, lakini pia maboresho ambayo yanafanywa kwenye sekta ya upishi huu wa nishati safi, biashara ya gesi sasa hivi ni mzuri sana na vijana mna nafasi hapa. Malengo ni kuwawezesha vijana kutunisha mifuko kwa maana ya kufanya shughuli za kiuchumi ambazo tunaamini Watanzania vijana mkiingia mnaweza kupata. Lakini pia tunazo program mbalimbali za kukuza ujuzi kwa vijana ambazo nimezieleza na Mheshimiwa Waziri wa Nchi alikuwa akieleza pale namna ambavyo amejipanga. Tumekuta kijana ametengeneza dawati la kukaliwa wanafunzi wa sekondari na shule ya msingi, ametengeneza kutokana na takataka za plastiki. Na mimi najua wana Mwanza mnakunywa sana maji ya chupa, zile chupa tupu mnazitupa, zisitupwe zile, ni fursa ile ya pesa. Nenda kaone pale dawati lilotengenezwa kwa plastiki, wala sio mbao, na ana maelezo mazuri tu. Haya ndio mambo ambayo vijana tunayafungua kwenu. Lakini tuna program ya Jenga Kesho iliyo bora kwenye kilimo, uvuvi na mifugo. Na nyie Mwanza ni wazuri kwenye mifugo, lakini pia uvuvi hapa. Na mnajua hapa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alishafika hapa akazindua boti na kuzigawa kwa wajasiriamali, wavuvi wadogo, wavuvi wa kati walipata, lakini vizimba na nyavu. Maana yake nini? Lazima tufanye kazi. Tusipofanya kazi tusitarajie. Umepata boti, ingia baharini, fanya kazi, vua nyavu, vua vizimba, vua, uza. Samaki wetu wana soko kubwa kweli kweli, na tuna samaki wengi kabisa. Leo Mheshimiwa Mwita amesema hapa kila siku toka amekuja ni samaki watatu watatu. Samaki ni wengi, na mimi nimeingia samaki vile vile supu. Kwa hiyo Mwanza, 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 hongera sana Mwanza, mafanikio makubwa. Kwa hiyo vijana msibaki nyuma, twende twende tukimbizane na haya mabadiliko, tutafika na uwezekano upo. Tushikamane, tuelewane, tuzungumze lugha moja. Haya ndio mambo ambayo tunahitaji pia tuyafanye. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tunapozungumza haya hapa Mwanza kwa mkoa huu, fursa zipo, lakini hizi zinazosema kwa Mwanza ziko katika kila mikoa. Nenda Geita, nenda Kagera, nenda Mtwara, huko bahari iko chungu nzima, Lindi, Pwani, Dar es Salaam, Tanga, kote huko fursa zipo, na wanazungukwa na maziwa kama Kigoma, Katavi, Rukwa, nako pia fursa zipo. Na serikali yenu inaendelea kutenga maeneo ya shughuli za uzalishaji mali na biashara. Nakumbuka serikali yetu imefungua nafasi kwa wajasiriamali wadogo, machinga, bodaboda, bajaji, wasafirishaji wa magari wakati mabasi. Hizi ni fursa za biashara, na serikali yenu imeweka utaratibu mzuri tu. Machinga mmepewa maeneo na mlishapendekeza maeneo mazuri ya kufanya biashara, endeleeni kufanya biashara. Bodaboda imesharasimishwa kuwa ni wasafirishaji, nyie endeleeni na usafirishaji, bajaji na kila kitu. Haya ni mambo ambayo tunataka taifa letu tuone kila mmoja akiamua uende wapi ili kujipatia kipato. Kama ni biashara machinga, kwa maana biashara ndogo ndogo fanya, bodaboda fanya, Unaendesha bajaji, fanya na shughuli zote. Unakwenda kuvua, fanya. Fursa ziko chungu nzima. Muhimu ni kufanya kazi. Bila kufanya kazi huwezi kupata hilo. Utabaki umekaa kwenye vijiwe unalalamika, ambayo haina nafasi kwa sasa. Ndio tukafanya kazi. Lakini pia tumegundua sekta ya sanaa inalipa kweli kweli sasa hivi. Sanaa inalipa. Kule Bukombe kule nimemkuta Harmonize, nimemkuta Dula, nimemkuta nani yule, wanaburudisha na zinaingia. Hapa nimemkuta Ben Pol. Natakana wengine hawajakaribishwa, wapo. Sekta sanaa leo inalipa. Sekta sanaa imebeba vijana wengi. Sekta sanaa, vijana hawa wameajiri pia na vijana wenzao. Unakuta msanii anatembea na watu kama 10 hivi, wote wale anawalipa na wanakula wanashiba, na wengine. Sekta sanaa inalipa. Kwa serikali yenu ilichofanya, imeanzisha mfuko wa utamaduni na sanaa bara na Zanzibar, mfuko maalum wa sanaa. Na serikali yenu mmesikia kwenye hotuba mbalimbali za Mheshimiwa Rais akisema anajenga arena, eneo, majumba makubwa ya kuweza kufanya sanaa. Msanii unataka kuperform, baada ya kuomba kumbi maeneo ambayo wakati mwingine sio mwafaka, unakwenda hapo, unaomba tu, unapata nafasi, mwingine saa 3 mpaka saa 5, mwingine saa 6 mpaka saa 7, basi kila mmoja ndio kuburudika kwa namna yake. Sanaa inalipa. Mfuko huo wa utamaduni ulioanzishwa kwa ajili ya kuinua ubora wa kazi zenu zinawalenga nyie vijana kufanya biashara kupitia sanaa, kutengeneza ajira ili muweze kuchangia taifa hili. Na mmefanya kazi kubwa. Nataka niwaambie, sanaa yenu vijana ina mchango mkubwa sana kwenye pato la taifa leo. Ina mchango mkubwa sana kwenye mfuko wetu wa taifa. Na kwa hiyo tunawategemea. Mfuko wa taifa, ule mfuko wa utamaduni tumetenga bilioni 4.2, ambako pia tunatarajia kupata maombi mengi ya vijana kwa ajili ya kuendesha sanaa zao. Tunashukuru kwamba vijana wengi mmeelewa kwamba sanaa inalipa na tunaona. Na ndio kwa sababu tunatumika sana kwenye matukio mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha shughuli mbalimbali za uzalishaji mali na pengine pia sherehe mbalimbali. Haya ndio malengo yetu. Tumeweka sheria mzuri za manunuzi kwa lengo la kuwafanya wale ambao mnakaa, mnatengeneza, mnataka kununua bidhaa mbalimbali za kuendesha biashara zenu, mpate kwa sheria kwa manunuzi ya gharama nafuu, halafu muendeshe shughuli zenu. Fursa hii imewezesha makundi madogo, vile vikundi vya wajasiriamali, mtu mmoja mmoja kufanya biashara zao vizuri. Na umeona watu wengi sana wameanzisha sekta za pamoja na zinaendelea kunufaisha vijana wetu. Lakini uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, hapa ndiko ambako vilio vya walio wengi vya mikopo vinakwenda kupata tatuzi hapa. Ni kweli tuna vijana wengi wanataka kuanzisha biashara, lakini mitaji. Nataka niwape faraja kwa kuwaambia, moja, serikali yenyewe imeanzisha mifuko mbalimbali inayotoa mikopo ya masharti nafuu. Ukiachana na ile ya mabenki yenye masharti makubwa, lakini ya serikali ina masharti nafuu. Moja, Ofisi ya Waziri Mkuu imeanzisha kurugenzi ya uwezeshaji kiuchumi. Hii ina fungu lake, lakini fungu hili linashughulikia hasa wale ambao wako kwenye vikundi vikundi, wanaelimishwa kwanza, alafu wanawezeshwa, alafu wanafuatiliwa matumizi yao ili waweze kumaliza biashara zao, warejeshe, alafu fedha ile inakwenda kwa makundi mengine. Tuna mkurugenzi wa mfuko huu wa programu ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Na sasa tuna miradi chungu nzima, zaidi ya miradi ya bilioni 1.6 kwa wananchi milioni 3,778,633 wameweza kunufaika na mfuko huu. Tunaendelea. Na ili uweze kupata mfuko huu, nenda kwa katibu tawala wa mkoa akupe maelekezo ya namna ya kuwasiliana na mfuko huu. Usiwe kakwama ukasema tunawapata vipi. Wala sio lazima uje Dodoma. Njoo hapa kwa katibu tawala mkoa, Wilayani kwako, katibu tawala wa wilaya akupe maelekezo ya kuwasiliana na mkurugenzi ili sasa waanze kuhudumia na wewe. Hiyo moja. Mbili, bado tuna mifuko ile ya ukopeshaji ikiwemo na mafungu yaliyoko kwenye halmashauri za wilaya. Tulisitisha mikopo ya halmashauri, kulikuwa na tatizo, tulifuatilia wajanja wajanja wote tuliwagundua. Sasa tumetengeneza mfumo mzuri, unaanza mfuko ule kukopesha kuanzia mwezi huu wa 10 na mwezi wa 11. Tumetenga majiji yote yatakuwa na kopa kupitia benki. Halmashauri za manispaa na wilaya mtakopesha kupitia kwenye halmashauri zenu. Tumefungua milango, mrudi tena kwenda kukopa. Na hawa halmashauri wana fedha kutoka za mwaka jana mwezi wa 4 mpaka leo hii. Ni fungu nono. Watakapolitangaza changamka, kapata mikopo. Muhimu, ukikopa ni lazima, ukikopa ehe. Nyie wazuri nyie kwa kuchagiza nyie, safi sana. Ukikopa unalipa. Lakini pia kwenye maeneo ya mitaji tumekaa na mabenki yetu yote, CRDB, NMB, NBC, Azania Bank, lakini pia tumeanza kuzungumza na Maendeleo Bank na Benki ya Kilimo Tanzania TADB, iko karibu pale Nyamagana Stadium. Hapo wapi ya Nyamagana Stadium. Wako pale jirani. Hawa tumezungumza nao na wamefungua madirisha ya mikopo. Ukienda uliza nataka kuzungumza na afisa mikopo, atakwambia yule pale. Kakae naye, mwambie mimi na mpango wangu wa kufanya biashara, mpango wangu huko hivi, na unahitaji mtaji huu, nahitaji kupata mtaji huo, nina uhakika wa kulipa. Wao watajiridhisha. Yako maswali madogo dogo utakaoulizwa, wewe jibu tu, wala sio magumu. Utatumiaje? Sio utakwenda kuanzisha mradi, ndio unajibu hivyo sasa. Je, utapata kwa shilingi ngapi? Ushafanya mahesabu kwa siku unaweza kupata kiasi gani? Hayo madogo dogo. Kurejesha utakuwa unarudisha kwa muda gani? Kama ni miezi miwili miwili, kama ni miezi mitatu matatu, nenda kajieleze upate fedha ya biashara. Kwa hiyo nenda kwenye mabenki, nenda kwenye halmashauri, mfuko wa uwezeshaji na mifuko mingine. Lakini tunawasihi sana msiende kwenye mifuko ya ukopeshaji unaitwa kausha damu. Msiende kwa kausha damu. Hulazimiki kwenda kwa kausha damu. Kausha damu ana masharti magumu. Eti unachukua fedha leo Jumatatu, leo Ijumaa, anakuambia Ijumaa ijayo zote zirudi. Ukopeshani gani? Alafu ukirudisha, rudisha kama hiyo hiyo nyingine tena kama hiyo uliyoikopa. Haiwezekani. 100% haiwezekani. Hata mabenki wakati ule ikiwa 15% tuliwaambia ni ngumu kwa Watanzania hawa wananchi wa kawaida hawa. Sasa hizi wameshuka shuka, wako kwenye 8, 7, 6 na tunaendelea, ikiwezekana waende kwenye 2, 1, ili Watanzania na ndoto zetu za kuwaona mkifanya biashara na zikishamiri ziweze kufikiwa. Ndugu vijana, serikali yenu katika kukabiliana na changamoto za mambo ya vijana, hasa kwenye mambo ya ajira na biashara na mitaji, tunayo sera ya taifa ambayo inatuongoza sasa kwenye haya yote ninayoyasema hapa. Sera hii ya mwaka 2007 tumeshafanya marekebisho, maboresho. Tumeshatoa toleo la mwaka huu 2024 ambalo lina maboresho makubwa yaliyotokana na maoni yenu. Makongamano mliyofanya hapa kipindi hiki cha wiki, mawazo yale yalikuwa yaishie hapo, yalikuwa yanachukuliwa na kuratibiwa. Na kwa tumebadilisha, tuna sera mzuri sana sasa hivi, hasa kwenye maendeleo ya vijana, kwenye mambo ya biashara na vitu vingine. Hii inaonyesha tuongeze nguvu katika kuwapa watu ujuzi. Tunapowapa ujuzi, serikali yetu tumejenga VETA kila mkoa, na sasa tunajenga VETA kila wilaya. Tulianza na wilaya 28, tunaongeza wilaya 38.
Nataka kila halmashauri ya wilaya iwe na VETA yake. Kwa nini? Tunataka watoto wa Tanzania, vijana wa Tanzania, hata kama umemaliza darasa saba, umemaliza kidato cha nne, umemaliza kidato cha sita, hata kama una digrii, najua huwezi kujenga wewe. Hata kama una digrii huwezi kujenga. Ili uweze kujenga, unakwenda VETA na digrii yako kwenda kujifunza jinsi ya kupanga tofali, kuchanganya udongo na kuweza kujenga nyumba. Hayo ndio tunayotaka sisi. Kwa hiyo vyuo vyetu tunatoa nafasi ya kuwapeleka vijana wa Tanzania wa elimu tofauti tofauti, lakini wakapate taaluma, wakapate ujuzi. Hayo ndio mambo ambayo tunayafanya. Na kwa hiyo tukienda huko utakutana na wa elimu mbalimbali, asiyesoma lakini akipata ujuzi anakuwa mzuri sana. Ndio mpango tulionao sasa. Ila kwa sababu Tanzania sasa vijana wengi wameweza kidato cha nne, tutakutana kidato cha nne, sita, degree. Malengo yetu ni kutafuta ufumbuzi na kuweza kuibua vipaji na ubunifu mlionao, lakini pia kutengeneza fursa za kwenda huko. Sasa nikiwa naendelea nahitimisha hotuba yangu na vitu muhimu vya kukumbusha hapa na kusisitiza. Moja, kwa vijana, changamkieni fursa zinazotokana na maendeleo haya teknolojia ya kidigitali, na mchangamke huko kwa sababu mnaweza kujipatia kipato na kushiriki katika kukuza uchumi wa taifa letu. Tumieni nafasi hiyo, tumieni mitandao ya kidigitali, lakini vizuri kwa ajili ya kutafuta masoko na vitu vingine. Kwa pamoja tunaweza kufanikiwa malengo haya kuifanya Tanzania kuwa taifa lenye maendeleo endelevu. Kwa viongozi wanaosimamia maendeleo ya vijana, hili saidieni kuongoza makundi ya vijana ili aweze kufikia hatua hii. Umoja wa Vijana, Chama cha Mapinduzi, kupitia forum yenu ile, mnaweza kuwa mnatoa semina za mara kwa mara kwa vijana waweze kujiunga kwenye mfumo huu. Nashukuru sana. Lakini la pili, vijana tuepuke matumizi mabaya ya mitandao ya kidigitali ambayo yanakwenda kututenga.